Sasa kama inaonyesha wewe ni mzumba.
Wewe mzee, mimi umekanya
Eh? Sio ni mzumba.
Wewe.
Wewe unajua unanipandishia mzee.
Msikuje kunipima hapa, msikuje kunipima.
Ai?
Hatutaka si uchukue tu ndio huyo. Wewe Dismas anakuita.
Naenda Dismas wako ndio huyo huko.
Bwana director kaa bwana. Kila mtu ako na bibi yake. Tuongee kama watu wazima.
Dismas, Dismas, nimesikia hata kila mara Dismas, Dismas.
Okay,
Kila mtu wewe unajua jasho yake.
Kuongea
Na hiyo sio jasho yako.
Wewe kula jasho yako lakini jasho yenyewe rudisha.
Kwa nini mko andika kwa jina yake? Huyo astahili kwa familia
Huyu mzee hafai kuongea
Sikia niwaambie.
afukuzwe.
Huyu mzee asiongee.
Unaona?
Aende wapi?
Eh?
Yeye hakujua.
Na ndio
You have nothing to talk here.
maana nikisema nataka asaidiwe ng'ombe tano, wanasema mimi nataka nyama.
Mtoto sirudi.
Unasikia? Rudisha ama unataka daktari arudishe? Kwa sababu hiyo gari utapata kama haiko itarudishwa.
Na logbook utarudisha.
Itaenda wapi?
Itaenda wapi?
Hata logbook si mahali iko inatoka kwani kama gari itarudisha logbook itakataa kurudisha.
Gari mimi
Sheria itachukua mkondo yake.
Sheria gani? Hiyo gari pole,
Hata wajua
Pesa ngapi hiyo gari?
Pesa yenye walinunua.
Hata wajui pesa gari ni pesa ngapi?
Pesa yenye ulinunua nayo sio pesa yako.
Ni pesa ngapi?
Kubali. Jua nimeona bwana director.
Na wewe mzee utasema nini kwa
Inafaa niombewe sana kwa sababu kuna laana inatembea pole pole.
Watu wa nguvu, watu wa power, watu wangu niliwaambia familia ya Dismas imefika. Mr. Andrew anaona maajabu hapa. Wacha nitaomba nikuwekee hii tusikize wana yapi ya kusema, tuchomoke, si ndio?
Yeah, itabidi.
Mimi naona nikufika wanafika mpaka nisahau mahali nilikuwa nimekaa. Huyu jamaa anapiga simu wakati anaona watu.
Imagine, nifanya mjanja mjanja.
You see, this one is my firstborn. Okay? Hi, my daughter. How are you?
Wewe mtu mzee.
Naomba tusimame kidogo, naomba tusimame kidogo.
Now,
Mtu mzee.
Ndio tunini.
ile vitu gani ambayo mlikuwa unasema?
Kwa hivyo you have a family and then you come to destroy my own family.
Stand here.
Mzee, uko na familia, si ndio?
Yes.
Nashukuru.
Exactly.
Alafu nakuja kukula kwangu pia na kuharibu familia yangu, si ndio?
How? How?
Ati babe, unasikia neno babe?
Babe.
Babe.
Huyu babe gani na huyu wanashikamana na huyu?
Eh?
We.
Eh, do you know that story?
Nikuulize, just check my babe and my daughters, how they look like.
Daughters, You see?
Wacha ukishaharibu familia za watu ndio mnaanza kuharibia hapa mambo ya watu.
Babe. Bwanako ako na mimba huku.
Imeisha bwana, imeisha bwana.
Nimekwambia.
Unaona?
Christmas imeisha tu. Watu wamejua kuna familia.
How?
Madam, bwanako ako na mimba huku. Ashakwambia?
Sasa
Muulize mimba gani?
Mimi sijui hiyo mimba.
Basi ako na mimba huku. Huyu ndio mpango wake
Sasa
Mimba amesema sio yake.
Na wewe unajua mimi ni mama yako kweli?
Na mwenzako hapa na hujui?
Unajua unajua mimi sipendi hii mchezo.
Huyu ni kwa wife wako. Najakwambia.
Sasa wewe nikuulize, huyu kijana anakuambia nini?
Pia anakunywanga bangi.
Pia sinashangaa nini anaongea.
Unaona mtoto anaongea mbele ya baba yake. Hana aibu, hana heshima.
Mimba
So disappointed.
Boss, Wewe mzee, sikiza mzee. Umeharibia my father familia yake.
How? Nimekuharibia namna gani?
Wewe unafurahia kuona familia. Unaona venye anag familia yake? Wako very happy, si ni kweli?
You have a happy family, eh?
But you destroy my father family.
Sasa nikuulize, wakati nilikuwa nakuja kwenu, mbona uko na shout?
Ni sawa. Mzee.
Useme mzee unatafuta nini hapa kwetu?
Unajua director, mimi kitu inaniuma sana hapa.
You see?
We?
Hii family yote unajua ni kama family moja.
We, yako moja. Si hatuko.
Huyu ni relative wa huyu.
You are not there.
Nani?
Huyu.
Eh.
Wewe mnajuana.
Hawa ni watoto wake. So hawa watoto wanaweza ita huyu.
Sasa.
Hawa watoto wanaweza ita huyu mama.
Oh, ah.
Hawa watoto wanaweza ita huyu mama.
Eh.
Makuzo.
Eh.
Kwa hivyo wewe
Hawa watoto wanaweza ita huyu mama. Haya, huyu anaweza ita huyu mama. So mimi
Nani
Au. Kwa hivyo
hii hii sarakasi inatokea wapi?
My dead body. Na wewe ni akili hamna.
Hii ni shida gani sasa?
Kwani mmeenda kushare mtu mzee mmoja?
Hii maneno
Wawili.
Aje na wewe.
Yeah?
Hii maneno
Ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Mzee, respect your family.
Ulikuwa umeenda wapi?
Sasa unajua hii
Respect it.
Ona tu unaenda kushikanisha na
maneno mimi sijafurahia.
Kweli wewe, mimi nimekuachia maisha mazuri tu.
Sasa unakuanga aje
Unaenda kujishikanisha na familia nyingine huko tena.
Serikali sio mzuri. Haya, bwana director, kuongeza kwa hiyo, unajua kuna topic inafaa ifanyike.
Eh? Eh?
Hmm? Kuongeza kwa hiyo, huyu tena amelala na sister yake.
Sasa angalia.
Wacha ushinda story moja.
Wewe unafikiria vitu kama hizi sasa mimi nikiwa hapa naweza furahia?
Tunaweza kuwa na mbegu kama hii.
Kwani mimi
So hawa watu wote,
Huyu ni mwanadamu ama ni mbegu?
hawa watu wote wako na makosa.
Kwani mimi ni mahindi ati mbegu?
Ona na babake wanafanana. Imagine. Ati ndugu amelala na dada yake. Who is that?
Wewe uliona?
Ah, iko kwenyu pia. Si huyu amelala na bwana yako. Na nyinyi ni madada, ni damu moja.
Ndio Babu yao
Sasa Ndio nakwambia, ndio nakwambia bwana director, mimi vitu kama hivi Mimi vinanipea aibu.
Wacha kujifanya mjini kinaendelea hapa. Everything is complicated here. We need to sort this mess out. Kama kuna mtu mbaya hata ni huyu Dismas hapa.
Unajua mimi kuitwa vitu kama hii vitu of course mimi sipendi vitu kama hii.
Dismas, wewe ni mzee mzima lakini siwezi kuheshimu.
Mimi ni mtu mzee nimeheshimika. Niko na familia.
Umeheshimika wapi? Heshima yako iko wapi?
You see?
Unaibisha familia yako wewe mwenyewe.
Next month anafanya harusi. Sasa what are doing?
Kuonyesha ulimwengu kila kitu anafanya.
Anafanya harusi.
Yes.
Harusi gani? Wewe ni kujiinua inua tu na
Anafanya harusi.
Yes.
Kujiinua tu hapa.
mambo mengi mengi na hakuna kitu.
Wewe,
Hapa mzee ni
Mara oh, mara nini?
His wedding next month.
heshimu baba yako, ni baba yako, heshimu.
Wacha nichukue gari yangu ndio ujue utatumia nini na wewe.
Wewe usiongee, ni mtoto.
Eh? Eh?
Hey,
Eh?
Wacha waongee kivyao.
tuheshimiane.
Ongea kivyao nini?
Hapana.
Mimi director.
Na sasa unajua
Wewe nataka gari yangu pia na wewe chukua gari yangu kwa hiyo mtu patie
Huyu ni baba yako, huyu ni baba yako. Eh.
Gari gani?
gari yako niletee.
Sasa
Gari gani?
Ah, hiyo gari
kwa bebu yako.
Eh, au mpatie ufunguo yake.
Sikiza, gari
simama huko mpaka kila kitu
Ah,
Wewe kaa huko.
kuja nayo huko.
gari nayo utaleta.
kweli?
Gari lazima utaleta.
Shikane na maana huko.
Enda kwa bwana yako huko wewe.
I want
Ah, gari
Na uko na mimba, ona hiyo
Hizi drama ndio mimi sipendi watoto wakiona.
Kwani hakuna kitu kama enda kwa bwana yako
Utaleta.
Kwa hivyo
huko.
Gari utaleta, gari utaleta.
ngoja ngoja.
Ai,
Hiyo gari ni ya wenyewe.
Ngoja, you see,
familia kama hii inawezekana kweli?
Kuna vitu zingine
Hiyo gari ni ya wenyewe utaleta.
okay, sawa, sawa,
Hapana,
Hiyo utaleta.
sawa. Heshima.
Kama msichana anaweza lala na dada yake, hiyo ni familia gani?
Okay, heshima. Kwa sababu ya heshima kuna watoto hapa, kuna watoto hapa.
Hata unaweza tamani hiyo kweli?
Ah, hiyo mimi nataka
Ah, mzee Dismas,
Yes.
kuongea hivi.
wewe mzee, uone watoto wako hata uwapatie heshima kidogo,
kuna watoto hapa, tuwaheshimu, tuheshimu hawa watoto.
Sina
Tuheshimu watoto.
msikuwe na
ndio naleta hiyo yenyewe.
Tuwaheshimu.
Nyinyi bwana
Tuheshimu watoto.
Huyu mzee ajiheshimu.
director,
Mimi niko na familia yangu
Tuheshimu watoto. Hapana.
Mimi ninge request
na heshimu.
Hawezi furahia kusikia mambo kama haya.
kabla anything.
Are you happy to hear something of the kind?
Huyu mzee ajiheshimu huyu.
Hamwezi furahia eh.
You are not
Ai, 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 ai,
Si vizuri.
respecting yourself.
hapana, hapana, hapana,
mimi
Si poa.
hapana.
Just stand out as a parent.
naomba nafasi niongee kidogo.
Ujipe heshima bana.
Unajua hata tu jina yao mzee.
Ona kitu ya kwanza, babu yao ndio anaongea na yeye nasema sasa wewe
Huyu mtu hata amelewa huyu. Huyu mtu hata huyu
Mimi naomba nafasi niongee kidogo.
director, kitu ya kwanza
Sawa.
Babu wewe ndio
Unasikia?
kama kijana wewe uko na mtoto nyumbani, anaambia
mzee hapa, si uongee kitu cha maana, ulete solution mzee
hawezi ongea huyu
mama yake sio
bana.
anaangalia pesa.
yake.
Mzee.
Mimi naomba niongee kwanza.
Ah, penda
Alijuaje?
Mimi naomba niongee.
pesa tu, hata kuna kitu cha maana unasema na wewe.
Tulia mzee aongee.
Maneno ya familia na nini, hiyo ni familia, hakuna mtu anakunyang'anya.
Solve this case mzee.
Lakini kulingana wewe na wewe kuna makosa mlikosa, mkubali. Unasikia?
Makosa gani?
Huyu ni relative wa huyu. Eh? Hao watoto wanaweza ita huyu mama. So wewe inafaa ulete ng'ombe tano. Tutengeneze familia.
Wewe kazi yako nayo ni ng'ombe unaleta.
Mzee
Tutengeneze familia yako.
Wewe kazi yako ni ng'ombe unaleta.
na wewe wewe pia kwenda na wewe
Tutengeneze familia yako.
Ni ng'ombe
mzee.
Haya wewe tena
tano.
Ah.
Hakuna kitu inaletwa.
ndio ulete ng'ombe tano itengeneze kijana yako kwa sababu
Hakuna.
Huyu mtu alikuja hapo
alilala na sister yake.
Hakuna.
Unasikia?
kukusanya mali huyu.
Hakuna.
Alilala na sister yake.
Wewe ulikuja kuchukua
Huyu ni tax
So hii
mali huku.
huyu ni tax collector huyu.
mkitaka mimi hata ni
Ah, wewe wacha
Wewe sio mambo wewe.
mkitaka mfanye namna hii ndio sasa
mambo yako na wewe. Wewe ongea kitu ya maana.
Hapana.
tuendelee na maongeo. Lakini kama sio hivyo
The tax collector himself.
Huyu alete ng'ombe tano wafanye vimila.
Ile ng'ombe mimi nipeleka kwa kina bibi nilimaliza na ng'ombe ngapi? 12 na mbuzi.
nimewaambia bwana director, hiyo nini
Wewe ni tax collector.
Hakuna vitu vingine taongeza.
Wewe nyamaza wewe.
hiyo kama hawataleta hiyo, mimi najiondoa kwa hii kikao. Unasikia? Kwa sababu mimi siwezi, sitaki ujinga. Kwanza tutengeneze hii familia kwanza. Ulete ng'ombe tano, ukubali.
Watu wale watu wengine.
Wewe ulete ng'ombe tano, tutengeneze kijana yako,
Hii ni ujinga, hii ni
Tujue
aliana na sister yake.
ujinga.
ukweli uko wapi?
Kitu ya kwanza
Kama sio hivyo mimi natoka,
Mimi niko sawa.
sikiza
Me I'm
mimi
mzee.
healthy, niko fine.
niache mkiongea.
Dai mzee, mzee familia yako mzuri.
Ndio wale.
Ah, I have a lot of things to do.
Wacha niwaite.
Huyu kijana ndio
Vitu za maana
Mimi sitaki
alete mbuzi apeane.
sikushinde kitu moja all the time. Hawa wasichana wengine mahali wako wapigiwe simu wakuje tujue gani ndio gani.
Utengeneza ya kwanza, sio huku. Unaelewana? Eh? Kwa hivyo hiyo maneno ingine no, no and no.
Maliza hii issue once and for all because I'm getting mimi naanza kukasirika
Nimekataa. Umesikia?
Yaani hata mzee mzima.
hapa sasa.
Sasa nyinyi msiharibu familia yangu.
Because now
I love my family. So interference with my family we outside.
wewe tusikie chenye huyu anasema.
Hii mimba yako.
Wewe sikia anaongea na wewe unaona amesha kuharibia familia.
Sasa kwani kila siku tunashinda tukiuliza mambo ya hii kila siku? Mambo ya kesi kila siku, mambo ya
Ai, sina
Ameshaharibu familia alafu wewe una
kesi, kesi, kesi,
gari iko wapi?
hey, don't play around my
kila siku ni kesi.
Yenye ulimnunulia.
friend. Sicheze na familia yangu.
Mr.
Babako amekaa baba yenu amekaa na
Director, hawa ni wakina nani sijui?
Angalia
mimba huko.
Sasa mtulie, nataka niwaeleze.
huyu hawa ile gari ninunua ndio inasumbua. Sasa kama
Mimi naomba kitu moja.
Ulinunua na pesa ya nani mzee?
Pesa ulitoa wapi? Huu ndio
Eh?
ninunua yangu.
mwenye pesa.
Huyu ndiye amekupatia pesa ukasema mimi nitatuma pesa mimi.
Simama kidogo nikwambie kitu.
Sasa mbona kwa
Kuja hivi kidogo.
Eh?
kununua mwenyewe?
Leta mbele hapo.
Eh?
Pesa.
Dismas, naomba uchukue hii kiti ukae hapa.
Ah.
Naomba nyinyi mkae. Acha nitasimama na watoto, mimi ni kama wao.
Je, kudekelea mtu kiti hapa.
Wewe kaa hapo.
Mbebe namna hiyo.
Bibi ya Dismas kaa hapo.
How comes?
Haya.
Kila mtu akae na bibi yake karibu.
Bibi ya nani?
Nyinyi wacha nyinyi mkuje hapa kidogo.
Wewe kaa hapo.
Mr. Andrew, you can take your seat.
Yes.
Kaa hapo bwana Andrew. Kila mtu akae na bibi yake.
Take your seat.
Wewe
Kila mtu akae na bibi yake.
Sasa
Oh, una bibi wewe.
Nimefurahi.
Ngoja.
Ah, kijana, usiongee maneno ya watu wakubwa.
hapa hapa.
Unashinda kila mtu
Ukianza kusema kila mtu
Simama hapa.
bibi yake hapa.
akana bibi yake sitabidi huyu msichana akuja akae karibu naye.
Kila mtu bibi yake.
Usiongee maneno ya wakubwa.
Dadi huyo si bibi yako huyo.
Sasa
Na ukipiga kelele
Wewe nao watakuletea wako sahi.
tutulie. Tu relax kidogo. The number in which tuko hapa ni watu wengi sana.
Haya.
Ni vigumu hata ku control niseme sijui wewe unasema nini unasema nini. I have a suggestion. Wamefika hapa, yule Peter nimemwacha kule na sababu. Yeye Andrew alisema hiyo ni security yake.
Yeah.
Akikaa wanakaa, akisimama wanasimama.
na nyamaze, asipige piga mdomo hapo.
Mimi nitaongea. Nitaongea. Hamta harass my father nikiwa hapa.
Sasa iko hivi. Hawa ni watoto wenu. Wacha niseme hivyo, ni watoto wenu.
Eh, hao ni watoto wao.
Lakini ni vizuri kuweka vitu clear, at least kila mtu aweze kuelewa nini inaendelea aje, nini inaendelea aje. Kuna makosa tayari imefanyika kwa huyu. Songa hapa mbele kidogo. Hapa hapa.
Eh, na ule kijana. Kwanza akae huko, anakuwa kuna mtu mmoja.
Mzee, siwe unaongea, siwe unaongea. Siwe unaongea mzee.
Tutulie kidogo, lazima tupangane hii kitu tumalize.
Siwe unaongea.
Makosa imeshafanyika, ishafanyika. We need to do something.
Mdomo mdomo tu.
Tutahitaji tukae chini, wahusika wale wanahusika na yeye Of course I will be there, Mr. Andrew will be there. Tuongee. Tujue what we do going forward, how can we fix whatever has been broken. Sawa sawa. As at now hatutaweza. Watu ni wengi sana. Tukisema sasa hii sasa tutaongea aje? Itakuwa ngumu. Unaona? Na once they are here, mimi hata sitaki kuanza kusema sijui nani baba ya nani, nani si baba ya nani. You know they are kids. Na si watoto wadogo hivyo tunaona ni wakubwa hata. Yes, ni watoto lakini wakubwa wamegrow.
Mtu anajielewa.
Wanaelewa, they have their senses very well. Na ukiambia mtu mimi si baba yako ama wewe nini nini, the person will feel very deeply inside. So far kuna mtu mmoja hapa ajui baba yake ni nani, lakini anajua mama yake yuko hapa.
Atamwambia huyu.
Atamwambia, tutajua what to do. Mimi nita request for now tuwaruhusu waende kwanza, watulie tu. Dismas wife is here. Kama kuna kitu tunataka kuongea, maybe pia yeye atoe kauli yake, lakini as far as they are concerned, you said you are who? Your mother. Mimi nina request kitu moja. Najua uko na ile disappointment kidogo, ulitaka kuona babako ametoka majuu. By the way, I forgot to tell you this. That person next to you alikuwa amewaambia huyu na huyu eti baba yao anakuja, ako airport. Yes. Na si ata amewaambia lini? Tukisonga tu nyuma hapa kidogo. Wakati unakuja kukutana wao, yeye aliwaambia unatoka airport, sasa unakuja ndio umetoka majuu. That was a big mistake that happened.
Very, very bad.
Mlitaka kuonana your dad, lakini don't worry.
Mkosesha man, but it's okay.
He's not your real father, but nitakaisha nyinyi chini na yeye tuongee, tujue what can be done. Sawa sawa. So for that reason I want to release you.
First thing ile kitu tutauliza, hawa ni watoto tumezaa. Ule si mtoto?
Watatu ni wako. Ni mtoto, ni mtoto.
Ule si Amekaa hapa anafanya nini?
Kesi yake tulimaliza kitambo sana.
Hata huyu mzee ni anafaa asimame.
So huyu mtoto lazima asimame kwa watoto.
Huyu ni mtoto afikiri. Yeye ndo anafaa asimame kwa watoto. Huyu mzee.
Mambo yake tulishamaliza. That's why ako pale.
Huyu mzee
Huyu Dismas ana kielele tu.
Like, hapa okay.
Huyu ni mkubwa, ako na bibi.
Ah, tusiongee sana.
Ako na bibi.
For the respect.
Umenipea.
No.
Mtoto ni mtoto.
Kwa sababu ya respect ya watoto tumesema tusiongee vitu zingine hapa.
Iko hivi. Mimi that's why nimesema tuwaruhusu waende.
Mzee anaongea Naona unafurahia
Watupe tu jina, watupe tu jina,
Tusiwaharibu akili mawazo bure.
Mtoto asimame No.
tuwaruhusu wapumzike. It's okay.
Mtoto asimame.
Nakuelewa. Peter, kuja.
We, Dismas, utakuja kupanga nyumba yangu.
Mimi sisimami.
Hivyo ndio umekuwa ukipanga, si ndio?
Kuja Usimame
Hivyo ndio umekuwa ukipanga.
Peter kuja.
Sitoki.
Peter kuja.
Kuja simama hapa.
No,
Kuja simama hapa. Hiyo kelele yako.
Peter kuja.
Nikisimama babangu asimame.
Atasimama.
Sasa dad usimame basi.
Najua unatembea na yeye pamoja.
But hapa, I'm not coming there.
Hakuna kusimama.
Huyu mzee ni ana akili anafaa asimame huko.
Unaibia babako pesa ndio unadanganya ati bodyguard wake.
Unaona?
Kumbe nini?
Wasichana wako Eh.
Huyu kijana wako ni mkora huyu. Atakuitia wakora sikudanganyi.
Nikitaka na dad si unaweza nipea?
Wacha Tufanye hivi basi.
Of course, ako na number of my
Yeah.
Juu ni
Ni vitu mingi nimegain from
access of the account.
Wacha tupee director nafasi.
Okay.
Wacha tupee director
Let's do it this way.
No problem.
Wacha director afanye kazi yake.
You are Martha, you are Betty, right? You are Diana.
Nzuri.
Zuri. This is your dad, right? Nyinyi wote mnajua it's your dad, it's your mom. Mliniambia sijui hamjaiona yule. Ushaimuona? Hamjai muona. Pamela, ushaiwaona hawa wawili?
Eh. We.
Taonea wapi?
Si leo hata uongee ukweli moja.
Anaongea mama wao ataonea.
Si uongee hata ukweli moja tusikie.
Kwani watoto wa
Amenyamaza kwa sababu mwenyewe anajua sababu.
Hata kama ni moja tu.
relative wanaweza
Sasa huyu
Hawezi nipea hata time.
Ah, basi ongea.
ni sister yenu. Lakini tutaongea zaidi.
Utapewa time uongee
For now, mmekuja na mama yenu ni sawa. Mimi kama mimi na request, I want to keep you out of this kidogo. Ni discuss na wao tusikie wanasema nini. I'll get back to you. Ile kitu mlikuwa mnataka kujua kuhusu yeye mtajua and many others. Sio ni sawa? So let me release you. You are free. Nyinyi hata mnaweza enda. You are free. Mtulie. So Peter, umesema wewe ni mzee.
Ah, huyu acha akae hapa.
Huyo ni Huyo ako na
Huyu hata akiondoka hapa ni kama ni za uwawa. Ukiangalia watu wote ni kitu moja, mimi niko peke yangu hapa.
Babu wewe uongee kama mzee.
Naona
Bibi umenipea. Yeye wewe babu. Babu. Naambia huyu bibi wewe umenipea.
Kelele ndogo ndogo hiyo.
Huyu kijana ajayo muda hana bibi atakaa aje hapa?
Wewe uko na bibi na utumia akili.
Bibi ndio huyu.
What's the difference?
Wangu ndio huyu.
Na huyu
Sasa wewe una wewe songa.
Na unamcheat. Unamcheat na Na huyu uko na bibi wawili.
na huyu si ni wako pia. Si umezaa na yeye mtoto.
Wewe ni msumba.
Na kuna ingine hapa.
Wewe ni msumba.
Na si nimezaa huyu.
Hata unafaa wapangi wao bibi yako.
Una hiyo swali unauliza, si niko na huyu.
Ambaye huna bibi. Na unaacha bibi yako.
Hapo unafaa
Wacha tuongee maneno ya maana.
Sasa
Mimi usiniongeleshe namna hiyo pia na wewe. Haya, hapana.
Tulie, tukue na order.
Usinipandishie.
Ngoja.
Eh.
Director wangu ananiita hapo.
Usinipandishie na wewe. Usinipandishie mzee.
Utakuwa unakula kwangu alafu unaniongelea unaongea vibaya.
Kama wewe ni msumba ndio kama unaja bibi yako unajiita msumba.
Sasa msumba ndio nini?
Wacha tuongee maneno.
Mtu ana bibi.
Ah, ako na bibi.
Wewe mzee
Wewe unaongea nini
Wewe hufai kuongea mbele ya watu.
Nasema
Wacha kutusi msichana wangu. Huyu ni bwana yake na wewe huyu ni bibi yako. Kwani shida iko wapi?
Iko picha.
Ati Musomba. Musomba ni nini?
Sasa hii kila mtu
Msumba ni mtu ana bibi.
Sababu ulijua sina ndio wakuja kuzalisha huku.
Si ndio unamwambia kuja sasa kama inaonyesha wewe ni msumba.
Mzee una adabu wewe.
Na wewe mzee, mimi ndio
Wewe.
Sio ni mzumba.
Wewe.
Wewe unajua unanipandishia mzee.
Msikuje kunipima hapa, msikuje kunipima.
Ai.
Hatutaka si uchukue tu ndio huyo. Wewe Dismas anakuita.
Msikuje kunipima.
Naenda Dismas wako ndio huyo huko.
Bwana director kaa bwana. Kila mtu ako na bibi yake. Tuongee kama watu wazima.
Dismas, Dismas, nimesikia hata kila mara Dismas, Dismas.
Okay, sasa-
Kila mtu
Kuongea tutaongea.
Wewe unajua Dismas alikuwa anakula huku.
Kuongea tutaongea.
Mimi nimekuwa anakula mpaka pesa yangu.
Tunaongea nini?
Mwanaume.
Sikia bibi yake.
Eh?
Ona tu watu Ona bibi yake.
Wewe pia unamtetea. Hata una aibu na wewe.
Ulikuwa wapi akikula eh?
Ona sasa.
Ona.
Ni yako.
Uko sawa? Wewe uko sawa kwanza?
Kwa hivyo wewe unasikia vizuri ukisikia hata kwa mimba ya bwana yako.
Madam.
Huyo ni kazini yangu.
Kwa hivyo hakuna shida.
Hakuna shida, mnafaa kushare.
Oh.
Eh.
Poor generation.
Sasa you are giving back to the society.
Unajua
jamii.
Kwa hivyo oh.
Unajua nimeona bwana director inafaa niombewe sana kwa sababu kuna laana inatembea pole pole.
Na wewe mzee utasema nini kwa
Unasikia?
Watu
Unaona huyu huyu ni relative wa huyu, eh?
Anakula ndani kwa ndani aje kivipi?
Relative wa huyu ambaye sasa wanafanya ujinga ujinga. Eh?
Hii usharati
Haya, na ule kijana tena hiyo nini hiyo laana tena imemshika, anaenda na sister yake.
Timu usharati.
Unaona?
Makosa
Kwanza kijana ndio ako na shida kabisa. Kijana ndio ako mahali pabaya kabisa kwa sababu anaenda na sister yake kabisa. Yani toka nitoke.
Mimi nilijua.
Eh?
Nilijua.
Toka nitoke.
Lakini mama alijua ni makazi mimi sikujua.
Unajua unajua Eziruzi.
Kama mama anachukua kama mama
ni mtu kama huyu.
Hiyo sasa.
kama mama anachukua anachukua bwana ya kazini yake.
Dismas, Esiruzi ndio gani tena?
Eziruzi ni mtu mtoto ambaye bila anafanya mna hiyo mtoto anachukua sister yake.
Ati Mzee na yeye.
Huyu mtoto Eziruzi.
Wewe hufai kuongea.
Eziruzi ambapo astahili kwa familia.
Wewe nyamaza. HK, huyu mzee
Wewe unaongea nini?
Huyo astahili kwa familia
Huyu mzee hafai kuongea
Sikia niwaambie.
afukuzwe.
Huyu mzee asiongee.
Unaona.
Aende wapi?
Eh?
Yeye hakujua.
Hiyo mfai kuongea.
Na ndio maana na ndio maana nikisema nataka asaidiwe ng'ombe tano, wanasema mimi nataka nyama.
To talk here.
Mtoto Eziruzi.
Unasikia?
Ah, huyo ni mtoto Eziruzi, sio mtoto mzuri.
Na mimi nataka nisaidie nani?
Hata sio mtoto ambaye akae kwa familia.
Isirusi.
Okay,
HK, sitakaa hapa kusikiza upuzi ya huyo.
Afukuzwe aende nyumbani.
Bwana Andrew, kabla uende
Hatuwezi kuwa wanaume wawili hapa alafu tunaongea upuzi kama hii.
Bwana Andrew, kabla uende.
No, Mimi sina hiyo time.
Kabla uende, mimi nakwambia hivi.
Sina hiyo time. Sikuja hapa all the way kuja kufanya upuzi kama hizi mimi.
Sikia, sikia. Andrew, kabla uende mimi nakwambia hivi.
Wewe, wewe.
Ngoja, sikia.
Wewe pita huko mwende uende mkae na huko.
Andrew, Andrew, kabla uende nakwambia hivi.
Wacha kufuata mambo ya mtoto.
Usipoleta ng'ombe tano wiki ijayo
Unafuata aje mambo ya mtoto?
Hizo wewe mambo ya ng'ombe achana nayo mzee.
Huyu ambaye ni mtoto wako.
Mambo ya
Hizo ng'ombe tano moja ni wewe.
Nitakuletea, nitakuletea muone. Unasikia?
Hizo ng'ombe tano moja ni wewe.
Usipoleta, nimekwambia usipoleta
Unapatianaje?
Unaona ukihesabu hizo ng'ombe tano. Babu ni ng'ombe moja, ng'ombe ingine ni ile.
uwe tayari huyu.
Ah.
Huyu namletea huyu msichana.
Dari tuende.
Ah, hiyo mambo yenyewe kuna maana yote hapa.
Ah, wewe dada yako.
Mimi nakuelewa bro. Understand.
Bibi yake.
Mimi nimekwambia uende ukijua hivyo.
Wewe unaacha bibi yako. Unaachia nani? Guy.
Basi mzee,
Sasa
Okay, mzee, hii ndio familia yako sasa vizuri. Wapange watoto wako hawa.
mimi Mimi sasa sioni maneno ya kuongea hapa.
Sahau wale wengine.
Mimi hii maneno lazima bado tunasukumana, lazima tuone vile tunaweza saidiana, kwa sababu kuna shida kubwa imefanyika.
Shida iko wapi mzee na wewe?
Tukubali. Unajua huyu ni kazi ni wa huyu, ujue hivyo.
Kwa hivyo kwa hivyo
Eh?
Songa hapa kidogo kuja kwa hii.
Sasa, Wewe tena ulikuja huku.
Fanya nini?
Hiyo ni ujinga yenye mnafanya.
Ulifanya aje?
Unasikia?
Na mzee huku anakula?
Atoe ng'ombe.
Na wachana na kukula.
Ah, ah, huku anakula.
Unajua mimi wakati nilikuona mimi nilikujua kama rafiki yangu. Unasikia? Sikujua kwamba tena katika hii hali unachumbia msichana wangu.
Na ile ulikuwa unakula kama
Mimi sikujua, nilikuwa nakula kwa sababu nilikuwa najua wewe ni rafiki yangu. Vile tulikuwa tunakunywa ukienda ukinibaia huko, lakini sasa niliacha, sasa hii sikunywi. Nimeokoka.
Sasa Gari ambayo unasema ati nipeni gari gani?
Sasa ile urafiki. Unasikia? Hiyo ni urafiki, lakini ile gari, ile gari nakuomba.
Eh? Nipeni gari gani?
Ile gari Ile gari sio lako.
Nikuulize. Ngoja nakuuliza. Ile pesa mimi nilikuwa nafanya kazi nilinunua gari. Kama msichana wako angekuwa na pesa, mbona hakuwa anakupatia pesa?
Hapana, gari rudishia mwenyewe.
Au?
Gari rudishe kwangu.
Wewe logbook kwa gari iende kununua imeandikwa msichana wako.
Nirudishie mwenyewe.
Unaona baba?
Ha?
Hata using'ang'ane. Daktari.
Atafanya hiyo maneno.
Oh, basi nataka sasa nitaongea sasa na Andrew walete huyo daktari.
Daktari wa kufanya nini?
Afanye hiyo gari itarudi tu.
Nini? Daktari afanye nini?
Utakuta tu gari hakuna. Mimi nimekwambia. Utakuta tu gari hakuna.
Hata ukileta hiyo mganga yako, pesa ilikuwa yangu itafanya nini?
Ndio nakwambia hiyo gari, hiyo gari utapata tu gari hakuna.
Hapo ndio utajua.
Gari inarudishwa.
Hiyo ni mali yangu. Sasa lazima hiyo vile ni mali yangu, ninunua pesa yangu na logbook inasoma jina langu. Basi.
Gari itarudishwa.
Ha?
Hiyo nayo.
Jina isome Andrew.
Hapo ndio utajua sasa gari
Jina inasema Dismas.
Hiyo nayo urudishe gari.
You see? Ha?
Ukikataa kurudisha yenyewe
Ai, bana.
Na hiyo gari walinunua pesa ngapi?
Hiyo gari
Hata wajua
Pesa ngapi hiyo gari?
Pesa yenye walinunua.
Hata wajui pesa gari ni pesa ngapi?
Pesa yenye ulinunua nayo sio pesa yako.
Ni pesa ngapi?
Kubali hiyo bwana.
Kelele na maneno mingi baada Tujibu swali.
Maneno mingi aje? Sungeandika bwana, kama ilikuwa pesa yako ungeandika jina bwana yako.
Mimi nataka ifanye hivi.
So gari ni yangu, ninunua pesa yangu.
Mimi nataka hivi.
Therefore, hii ni gari yetu madam.
Nataka uongee maneno.
Usifuatane na hii mambo ya watu. Gari ni yetu.
Nataka nikwambie.
Mimi ninunua pesa yangu. So unasoma, uliona inasoma logbook inasoma jina langu.
Nataka nikwambie.
Basi, na kikakupatia kifungo.
Sikia, sikia.
Hiyo sio tulimaliza hivi.
Sitaki nikwambie, utarudisha ama unataka daktari arudishe? Kwa sababu hiyo gari utapata kama haiko, itarudishwa.
Na logbook utarudisha.
Itaenda wapi?
Itaenda wapi?
Hata logbook si mali iko inatoka. Kwani kama gari itarudisha logbook itakataa kurudisha?
Gari mimi
Sheria itachukua mkondo yake.
Sheria gani? Haya, sasa hiyo tutakutania kotini sasa. Urudishe hiyo gari mwenyewe tu. Kwa sababu hata usiporudisha utakuta gari kama haiko. Itarudishwa.
Hiyo story kama ni mbaya ni mbaya.
Gari niko nayo.
Tusonge
So umesema gari amrudishi.
Haturudishi gari.
Mimi nataka niwashauri kitu moja.
Gari ni yetu.
Mjue hiyo gari hata sisi tunarudisha kwake. Inarudi kwa Andrew.
Ndio hiyo sasa.
Sasa Andrew atarudisha gari kwani gari chukua kwa Andrew?
Ilikuwa yake. Pesa ilikuwa yake.
Pesa ni yake.
Wacha kila mtu akule jasho yake.
Mbona Mbona hakuwa anatumia bibi yake pesa ndio mnasema
Usikule jasho ya mwingine.
Si alipea bibi yake, bibi yake
Ilikuwa wapi na Andrew akanipatia pesa.
Sitaki kelele mingi, nimekwambia mtu akule jasho yake.
Na hiyo sio jasho yake.
Wewe ukule jasho yako lakini jasho yenyewe rudisha.
Kwa nini mko andika kwa jina yake?
Rudisha.
Tena si issue.
Rudisha.
Sasa wewe kama msichana wako ni goigoi au kama yeye Ah, hiyo wachana hiyo story.
Wacha kusema goigoi, wacha kusema goigoi kwa sababu Ujue
Mimi ninunua gari na gari nasoma jina langu. Next of kin is my wife is here. I have two daughters. Is enough.
Hakuna shida lakini lakini ujue huyu ni relative wa huyu.
Therefore story ingine
So ukiongea ujue unaongelewa tu gani. Unajua saa hii mimi hata ndio niko hapa sasa naweza kupiga.
But I'm not Kama yeye Yeye kama ni relative, I'm not there.
Nikitoka hapo wewe unaweza pigwa na hao watu wawili. Wanaweza kukuamia kugonga hapo. Kwa sababu hao ni relative.
Sasa mzee, bali imefikia tuheshimiane.
Tunaheshimiana na wewe huna heshima.
Okay?
Heshima yako ni ndogo.
Okay.
Unataka aje?
Usipoindi babangu.
Okay.
Unataka funga hiyo kidole. Una point mwanadamu una ama una point ama una point
Ona, kama mahali imefikia
Niko na wewe point.
tuheshimiane.
Nitauma hiyo kidole.
Mimi na hawa mimi sina uhusiano.
Point.
Ati utauma kidole.
Hiyo kidole nitauma hiyo kidole.
Mzee.
Point.
Don't play, don't joke around.
Mambo.
Okay?
Hii ni kama point.
Kwa hivyo mimi mzee kitu ambia wacha mimi nitachukua my wife, let us walk. And I go with my wife, okay?
Endeni, endeni, endeni.
Nyinyi pakeni hapo.
Lakini gari mtarudisha.
Hiyo gari itarudi tu.
Gari itarudishwa.
Hata mtaamini. Daktari atafanya kazi yake.
Sasa hii ndio mnaona kumbe daktari alikuanga wa maana.
Daktari alikuwa maana.
Mimi nimeona kuna shida, kuna shida kubwa zaidi. Na huyu tena alikuja tena huyu relative wako tena huyu msichana tena ako na kichwa mzuri kweli.
Unaona anakaa mlevi mlevi.
Unajua hii watu walevi mimi nashangaa nao sana. Walikutania huko kwa ulevi. Sasa ona mpaka mimi sikujua, nilikuwa nasikianga tu Didmus yako na ako na mwanamke, lakini sikujua ni huyu. Aki sikujua kabisa.
Ndio huyo.
Unaona sasa? Wanaenda wanaoana, wanakaa wanazaa watoto huko, wasilete watoto nyumbani watu tujue. Sasa hii sasa hao watu wote sasa kama tunaweza itana ukoo yote. Unafikiria unaweza kalika hapo? Mpaka kitu ifanyike.
Si ndio?
Hapa mzee, sasa mzee mimi nitakuuliza wewe kama wewe sasa.
Mimi hata nimeshangaza sana.
Wewe ndio mzee, si ndio? Sasa wewe unaona nini itafanyika? Wewe umeona makosa nimefanyika kwa familia yako.
Mimi makosa ni makubwa. Makosa ni makubwa sana. Sio makosa madogo. Hata hii makosa nikienda kuambia wazee wenzangu wataniambia uko na nini, tukuje tuongee tutengeneze hao. Hao watu wote hakuna mtu hapo.
Hata huyu kijana Andrew anang'ang'ana tu na mtoto wake, lakini kijana naye amefanya mistake. Amefanya makosa.
Lakini tuseme ukweli mzee, mimi niko na wewe hapa na unajua, si unajua mimi sijuangi ku take sides. Si hata wewe unaona mtu alikosa ni mtoto wako, sio kijana.
Mtoto wangu siwezi mwekea makosa sana. Unajua kichwa cha nyumba inakuanga mwanaume.
Mwanaume.
Unasikia? Mwanamke ni kama chombo tu kimeletwa ndani ya nyumba. Sasa mwanaume ndio inafaa uwe strong. Sasa hawa watu wawili ndio sasa wa akili yao ndio ponoko.
Nani na nani?
Andrew
Na bibi yake.
sio na bibi yake.
Dismas.
Andrew na Dismas ndio wajinga.
Oh, Andrew na Dismas ndio hawana akili.
Ndio hawana akili. Hawana akili.
Kwa nini hawana akili?
Hawana akili kwa sababu wanajaribu yani Andrew aliacha familia yake miaka 15 akaenda. Na huyu Dismas naye tena kumbe ako na relative wa huyu tena anakuja kunyemelea msichana wangu, unaona? Kumbe mpaka wamezaa. Hii ni familia moja bwana.
Wewe unaona hiyo ni right?
Hiyo sio hakuna usawa hapo. Hao watu lazima wakalishwe, lazima waongeleshwe, lazima watengenezwe. Hiyo.
Sasa mzee, nakuelewa. Lakini hata wewe unaona vizuri hapo kuna kazi.
Hiyo
Kuna kazi na sio kazi kidogo.
Hii hapo kuna kibarua. Sasa ndio kuna kibarua kabisa. Alafu sasa Andrew naye huyu kijana yake asipoleta ng'ombe tano tumtengeneze, huyu kijana sasa atalaniwa. Atakuwa anaendanga tu na marelative. Atakuwa anaendanga tu aje na sister yake ama si mtoto ambaye Cousin, mtoto wa mama yake mwingine hivyo tu.
Cousin.
Sasa maisha yake itakuwa hivyo. Sasa mpaka tutengeneze hiyo laana, tufanye namna gani iondoke. Kwa hivyo wewe kama mshauri wake wa Andrew utamwambia afanye hivyo ndio tutengeneze huyo kijana. Otherwise huyo kijana maisha yake itaharibika.
Na unajua hiyo ni kitu sensitive na nitaongea naye.
Ongea naye mwambie ng'ombe tano na aweke ng'ombe tano kwa mkono, alafu aweke maisha ya kijana kwa mkono, aone nani mwenye ako na uzito.
Sawa, tuta discuss.
Sawa sawa.
Tuone hiyo mambo itakuwaje. Ndapo nitashindwa kuongea naye, nitamleta tuongee on a fair ground, tuelewane, alafu tujue what to do.
Iko sawa.
Lakini nataka tuweke kwanza vitu zote clear. Toa kwa kichwa yako Andrew atachukua mtoto wako. Hiyo hakuna. Mambo mengine yote mtaongea, lakini ukitaka muelewane na Andrew, usiongee mambo ya ati sijui achukue mtoto wako, sijui achukue wale watoto. Hiyo ni personal.
Kwa nini hutaki anichukue?
Mimi nataka hata unisaidie.
Si mimi ndio sitaki.
Nataka hata next tukikutana unisaidie Andrew achukue familia yake. Achukue familia.
Hii ndio maombi.
Hata kama ikiwezekana leta huyo daktari akuje kufanya udaktari wake. Andrew achanganyikiwe akili achukue bibi yake na watoto wake. Kwani kuna shida?
So unataka nilete daktari akoroge Andrew akili?
Andrew achukue familia yake.
Anichukue.
Wewe fanya tu namna hiyo.
Tuendelee na maisha.
Wacha story mingi.
Mbona mnalazimisha?
Si tunalazimisha.
Sio kulazimisha.
Hiyo ni kulazimisha.
Unajua
Unajua hiyo makosa ilipatikana, najua alikuwa mbali, lakini venye amerudi mambo itakuwa sawa.
Lakini si mnajua mimi siwezi angalia kitu wrong ikifanyika na ni shabiki.
Hatujakataa, lakini si mtu ukosa alafu anarekebisha.
Unajua mimi Unajua mimi mtu mwenye najua ni Andrew. Sasa sina mwenye naenda tena Andrew ndio inafaa sasa najua ndio inafaa sasa niendelee kama ni kudai mali niendelee kumforce, kumface anipe mali.
Na niko na swali kwako. Kuna mtoto mmoja hapo ni wa Dismas. Mbona hujadai Dismas mahari?
Mtoto mmoja. Ni si hiyo tutaongea.
Ama bado hujakubali kama ni wake?
Huyo mtoto mimi najua, hawa watoto hata mimi najua ni wa Dismas. Sijui serikali zingine. Hawa vijana wewe najua ni wa Dismas, sio wa ule.
Haya. Nimekumbuka kitu. Mzee ushashika simu kubwa.
Haya bwana. Haya, nunua simu bwana. Sasa unafikiria sasa si Andrew akikuja unafikiria
Mambo inabadilika.
Najua
kuna wakati kuna huyo daktari wako ndiye alinitusi akasema niko na katururu. Hukusikia?
nakumbuka. So venye Andrew alikujenga kitu ukaamua
Sasa akuja aone sasa. Daktari wako akuja sasa aone.
hebu nione mpya.
Unasikia? Akuja aone. Akuja aone.
Watu wangu mzee ako na simu mpya. Anasema daktari akuja aone hii sio katululu.
Daktari wakati alinitusi, I think sasa Andrew alisikia akaona hapana sasa.
Akaona
Sasa daktari akikuja naweza mgonga asiongee, anyamaze kabisa.
Sawa, ni vizuri kuona umetoka kwa katululu venye daktari alisema, lakini usimuona amekusaidia juu alisema ni katululu na ukachukulia kama Ukanunua simu
Alifanya vizuri, alifanya vizuri sana.
Sawa, hiyo ni vizuri. So, kuna swali nataka niulize mkiwa wawili tukimalizia. Yule mtoto mwingine baba yake ni nani? Hiyo swali najua hata wewe unanielewa vizuri. Pamela atuambie kama mtoto wako sasa. Huyo mtoto mwingine baba yake ni nani? Okay, wacheni kusema ati okay, najua mnataka aende na Andrew. Sawa. Lakini who is the real father?
Sasa Pamela mwenyewe si atajielezea. Unajua mimi
Mwambie, mimi nikimwambia hata sikia.
Sasa unataka niongee na ama niongee babangu pia akiwa hapa?
Si akiwa hapa, sisi wote uongee.
Huyu ndiye anaitwa Mimi hata haifai hata niwe hapo kwa sababu najua akili yangu imeuma bado nini nimeweza kuacha nafasi akwambie.
Ama unaona aje baba? Si ndio?
So wewe unataka nisikie peke yangu. Hutaniuliza?
Wewe sikia tu, lakini mimi hata muongee namna gani, mimi najua tu watoto ni wa Andrew. Andrew ndio nitapea wale watoto. So kama mnataka kufanya kipindi, wacha niwache mfanye na msichana kidogo.
Sawa.
Lakini mimi najua Andrew.
Wewe unajua tu Andrew. Sawa. Aya, in the next 1 minute nataka uniambie ukweli. Huyo msichana mwingine ni wa nani?
Huyo msichana mwingine? Babake yako.
Ako wapi?
Ako tu.
Niko peke yangu nasikia. Hata director wangu tunaona amezima nini, amezima kamera, so ako wapi?
Ako tu huko Nairobi.
Ako tu huko Nairobi. Nairobi upande gani?
Kana huko Kasarani.
Kasarani. Huyo sasa ni yupi tena huyo?
Sasa unajua ulifanya makosa toka ile daktari akatambua kila kitu.
Lakini
huyu mtu alikuwa anajua watoto wote ni wake. Sasa tena unaona sasa hata msichana ataleta shida.
Sasa unajua makosa yote wewe ndio umefanya.
Ndio, lakini sasa unajua siri zingine sio lazima mtu atasema hadharani. Unajua hiyo ni kuvunja mtu roho sana. Sasa mtu hata kama alikuwa anakupenda una ni vigumu kukurudia.
Kio unajua ni vizuri kuambia mtu ukweli, ndio akikupenda akupende na ukweli.
Sasa unajua unaweza sema tunasema ukweli akusame na anakataa, utafanyaje?
Aya, na wewe mwenye kwa tumbo.
Hata alishatoka yuko.
Eh? Ulitoa?
Yenyewe tu ni stress.
Stress. So ikatoka.
Itoka.
So sasa hakuna kitu hapo tu. So umeua.
Si eti niliua. Ni kama mawazo mingi venye Andrew
Venye alisema hapana.
eti hanitaki.
Alafu akachukua mali yake.
Ni kama unajua ni alafu hizo pia zikachangia.
But alikuwa check tu kidogo, mbona wewe piga na stress?
Sasa unajua hiyo peke yake na wewe mwenyewe unahitaji huyo mtu. Unajua unaweza kuwa na mtu yes, lakini si tunampenda, si unaona?
So Andrew ulikuwa naye unampenda ama hukuwa unampenda?
Nampenda.
Na mbona ukazaa nje?
Hiyo ilikuwa tu bahati mbaya.
Ama hakukuanga na nguvu.
Nguvu yako nayo, si unaona kijana anamfanana? Si nikwambia ni mambo zake za ma meeting meeting tu.
Oh, so shida ilikuwa tu ni hiyo.
Unaona ana time. Kuwa tu busy busy. Hiyo tu ndio huwa inachangia. Lakini si unaona saa hii nimezeeka naweza kaa chini nitulie.
Sasa utatulia. Lakini unajua hii yenye imetoka ilikuwa less than 1 year.
Unaona? Unaona hii? Hii imetoka juu ya hizo stress kidogo. Juu kusema tena hanitaki, kuninyang'anya hizo vitu, unaona? Nilikuwa stress sana.
But saizi wewe mwenyewe umeamini kitu si yako, wakikwambia urudishe ni heri urudishe polepole kuliko akuje na nguvu.
Ndio hiyo sasa. Ndio maana leo sina mambo mingi. Nimetulia tu mimi mwenyewe napima pima nione kama atanirudia ama kutakuwaje.
Sawa, tutaona kitu ya kufanya.
Si ndio?
Wewe kuwa tu mkweli.
But utanisaidia?
Sijui, tutaona.
Nasema yani nakuuliza utanisaidia kumuwin back ama?
Kukusaidia Kumrudisha? Sijui.
Kwa hivyo hata utanisaidia?
Mimi
Ni kunisumbua tu na maswali.
Wewe pambana tu na hali yako. Mimi nilitaka tu kujua ukweli na nishajua.
Sawa. Siku nyingine tutapatana tu.
Lakini unajua umetufanyia drama mingi sana. Watu wangu ama nyinyi mnasemaje? Ile kitu umetuonesha, mimi sijawahi ona, I swear.
Kitu gani?
Vituko zenye uko nazo ni mingi.
Mtu uko na vituko but zinafika mahali zinaisha, unaona?
Sasa hizi zimeisha.
Sina, sasa nimetulia.
Aya, omba Mungu for 15 years.
Nimekuwa bibi mzuri.
Umeona after 15 years ukiwa tu hujaenda na mtu mwingine nitakuunganisha naye.
Ati 15? Hiyo yote.
15 years.
15 years.
Ama mimi pia nitafute daktari.
Eh,
Kando na huyu wenu Itabidi nimetafuta daktari wangu pia.
utafuta daktari wako. Tafuta wewe wako, lakini ujue ukimtafuta kitakuramba.
Hakiwezi.
Haya. Tafuta huyo daktari wako alafu tuone nani mkali, si ndio?
Nitajaribu nione. Sawa.
Sawa. Watu wangu nawapenda sana. Mmesikia familia mwenyewe ameongea kila kitu hapa. Wacha tuone inakuwaje. Tupatane next time nikiwa tumepiga hatua moja, mbili au tatu. Bye bye for now watu wangu.